Ndiyo, jirani.
Hey, mkubwa.
Ni mimi.
Aha.
Uko aje?
Niko poa.
Hata mimi niko poa.
Mhm.
Nikasema well, ni wewe natafuta.
Unataka aje?
Nataka unisaidie leo. Leo naona nataka tusaidiane.
Nani?
Sasa wewe si uendi pahali, si uko huku.
Yes, siendi mahali.
Sasa juu uendi, si unaona sasa hapo utanisaidia.
Unataka aje?
Na nilikuwa natafuta mtu na nimetafuta nimekosa mtu anaweza nichukulia kama mtoto 5. Pale Little Junior. Little pale akanasemanga Little Junior.
Mimi nitembee huko kwote?
Si hata mimi natembeanga. Kwani unataka kusema kutembea ni nini?
Sasa, mi ni swali tu niko nayo. Umekaa hivi ukaona tu mi ndio unaweza ambia. Kwanza unaenda wapi?
Oi, jirani wewe ndio utanisaidia leo. Leo naye sina mtu mwingine.
Kwanza unaenda wapi?
Niko na pahali siwezi kosa kuenda.
Wapi?
Nasikia watu wameanza kuchukua kura, nataka kujiandikisha na mapema. Nataka nikimbie kwa chief nijiandikishe mbio mbio juu ya next year, juu ya 2022.
Mi nafikiria hata ni hospitali unaenda ama emergency.
Guy, mimi kura ni kitu muhimu. Mimi kuchaguana unajua siwezi kosa kuchaguana.
Ah, ya.
Nasema nichukue kabla watu.
Hiyo si reason enough ya kukosa kuendea mtoto.
Oi, utakanichukulia. Sasa badala kaningojea hadi saa 2 kwa shule, si ukanichukulia tu.
Kwani lazima siuende saa hii ya urudi.
Lazima nijipe allowance ya kuongea na watu. Mimi simalizanangi na watu haraka.
We Naomi, siku hizi manze nikuulize, kura kuenda kuchukua unaweza chukua hata kesho.
Woi, kanichukulie. Woi, ako kanichukulie, kanalianga sana kakikosa mamake.
Na sasa utakuwa hapo.
Na si kana kujua wewe ni uncle, uncle wa third floor. Kana kujua. Ni vile tu uliacha kucheza natuo. Kata kujua woi jirani.
Ah, acha nikwambie hiyo maneno uko nayo haki Naomi.
Ni naenda kujiandikisha, ni vile watu wanajiandikisha. Alafu na ni weekend. Weekend ikiingia hivi si unajua line itakuwa kubwa.
Sasa niulize, na elections ni hadi next year.
Election ni next year, lakini unajua mtu mwerevu anafanyanga mambo na mapema.
Sikatai, sikatai.
Mtu mwerevu anafanyanga mambo na mapema. Ni kwa sababu last time kura yangu kwenye ilikuwa nilikuwa na mzee, na unajua siku hizi mzee tuliachana.
Oho.
So lazima nichukue ya huku. Si unaona?
Hey, hapo ni kunisumbua tu. Hapo hata unashindwa kwani unanibeba aje kwanza?
Oi, ende uulize Brando Getao.
Mi sijakwambia hata naenda.
Brando Getao 1B. Kako 1.
Ati anaitwa nani?
Kanaitwa Brandon Getao. Brandon Getao class 1B. Hako tu ndo akana dread. Hako tu ndo kamenyolewa shule class yao.
Ai, Naomi hapo hiyo iwezekani. Mimi siwezi.
Oh, sasa ukisema uwezi tutafanyaje?
Na sita kupromise ati nitamwendea.
Woi, ni promise. Ni promise tu sahi.
Juu kama ungekuwa unaenda emergency ama unaenda mahali kitu imekushika, hata ungenipigia simu ukiwa na huko. Si uko na namba yangu?
Kai, sasa jirani, sasa nataka mtoto wangu ashinde shule na wewe hakuna kitu unafanya.
Si utume wao wengine wenye mmezoeana na wao.
Ni wewe tu unaweza tuma. Woi, utakanichukulia.
Leo ndio unanihitaji.
Utakanichukulia na ukikuja ucheze ukaekae nako. Ukaekae nako hadi nitokee.
Sasa mimi sasa hiyo siwezi juu sasa bado hata mimi natoka.
Utakaa nako hadi nikuje na kana kunywanga chai. Kakifika lazima kakunywe chai na chakula.
Sasa siwache pesa ya nini? Siwache basi, siwache pesa ya nini huko kwa duka mwenye atamuendea akuje amnunulie.
Ni kama utakapanga. Ukapange wewe utaamua vile utafanya, lakini ni 5. Little Junior Academy.
Achukuliwa 5.
Anachukuliwa 5.
Fanya hivi eh. Hiyo 5 mimi hata sitakuwa area.
Sawa jirani. Oi, utajipanga basi utatumana. Tumana.
Si usitumane wewe, kwani mtoto ni wangu si ni wako?
Oi, sasa mtoto na ukisema kama ni wako jirani unataka nifanyaje? Unaruka kwenye naenda nimekwambia siwezi kosa kwenda. Utauliza Brandon Gitau 1B.
Mi simuendei, sawa? Labda hata ukinilipa mi siwezi enda.
Usifanye.
Siwezi tembea huko kote.
Oi, jirani sasa mtoto atalala shule. Atalala shule juu hujisikii kwenda. Utaenda tu.
Si ni wako?
Enda tu ama niekelee sheria mkononi. Sawa.
Ai, sawa basi.